Sisi kwa upande wetu, na hii imekuwa ni mkakati wetu hata kipindi cha mwaka uliopita, ni kununua mazao zaidi ya yale ambayo sisi tunahitaji, ili ikitokea mfumuko wa bei umeongezeka zaidi, yale ambayo yalikuwa zaidi ya capacity yetu tutaingiza sokoni kwa bei ya chini ili kuweza kustabilize bei na kupunguza mfumuko wa bei. Hiyo ni njia mojawapo sisi ambayo tunaangalia kama bodi ya nafaka. Lakini unaweza ukalifanya hilo tu kama lile nilisema mwanzo limefanyika, kwamba ulinunua mazao ndani ya muda na ukahifadhi na ukatumia kile unachokihitaji. Kwa hiyo ikitokea kuna tatizo la mfumuko wa bei, tunakuwa tayari tuna storage ya kutosha ambayo ilinunua kwa bei nzuri. Na kwa sababu itakuwa ni swala la chakula cha nchi na Watanzania, kile chakula ambacho tukipeleka sokoni kwa ajili ya kucontrol mfumuko wa bei tutauza kwa bei, either turudishe gharama yetu tu au tuweke margin ndogo sana, haitafanyika kibiashara sana, kwa ajili ya kusaidia kile kipindi kustabilize bei. Kwa hiyo kwa mwaka huu wa fedha ambao tunaenda, tunataka tuongeze budget kufika bilioni 200. Kwa hiyo tunataka tudouble hii 100 ya sasa hivi. Kwa hiyo tunajua changamoto ya mwaka uliopita tuliweka bajeti ya bilioni 100, lakini fedha zilichelewa kufika baadhi ya maeneo, baadhi ya kanda, kwa hiyo hatuwezi kufanya vizuri. Kwa hiyo this time tunaongeza zaidi. Tunataka lengo kubwa ni kila kiwanda kiweze kuoperate at least sio chini ya 75% ya uwezo wake, na kila warehouse, kila godown lililopo la serikali kwa maana ya ghala liweze kuwa na uhifadhi wa mazao yetu sio chini ya 75%. Unajua mkulima anataka bei nzuri. Hiyo ndio changamoto kubwa, kwa sababu wewe ukimpa bei ndogo au umlipi ndani ya muda, mtu yeyote hata kama wewe ni mkulima, most likely utataka kuuza sehemu ambayo utapata hela yako kwa wakati, kwa sababu tunajua wakulima kwa nature ya shughuli zao mara nyingi wanakuwa wanahitaji ile fedha jana, sio leo. Kwa issue ni mbili, sisi tuweze control issue ya bei, tuuze tununue kwa bei ambayo ni ya ushindani, na issue ya pili tulipe watu ndani ya muda. Sisi tulivyoingia kwenye bodi tuliweka mkakati ambao bado hujafanikiwa, tutaendelea kuusukuma watu walipe ndani ya masaa 48. Mtu akileta mzigo wake alipe ndani ya masaa 48. Na plan ilikuwa sisi kipindi chetu ni miaka 3. By the time tunamaliza muda wetu wa miaka 3, tu tumeshafika katika malengo ya kuwalipa watu ndani ya masaa 24. Kwa hiyo hii ni agizo la board kwa management. Na ni sehemu ambayo sisi tutaendelea kuikamata management kuhakikisha kwamba hilo lengo limefanikiwa. Kwa hiyo kila mtu atapimwa, management itapimwa kuanzia mkurugenzi mkuu mpaka meneja wa kanda atapimwa katika vigezo hivyo. Kikubwa sisi kama board tuhakikishe rasilimali fedha imepatikana ndani ya muda, fedha wawe nao ili wasiwe na kisingizio kingine.
Hivi karibuni tumeweza kupata fursa kusaini mkataba na shirika la WFP ambao tutafanya nao kazi kwa kipindi cha miaka 3, ambayo kwa hiyo tu imetuhakikishia kwamba viwanda vyetu vitaenda kufanya kazi at a full capacity kama mwenyekiti alivyokuwa anasema. Amesema kwamba tukiweza kufikia 75% ya utendaji wa viwanda vyetu tutaweza kwenda vizuri. Sasa huu mpango na WFP utatuweka vizuri kwa sababu kuna engagement kubwa ambayo tumekubaliana nao pia kwamba hii stoko tulionayo kwa muda mfupi sana uliosalia tunaenda kuiuza na tunaenda kupata fedha, japokuwa kwa tune hiyo aliyosema mwenyekiti haitatugarantii fedha nyingi za kutosha kununua mzigo mkubwa, lakini tumeomba pia kibali kwa serikali yetu uweze kukopa fedha tu ada kwenye kiwango tutakachouza hicho tuweze kwenda kwa mkulima kununua mazao ya kutosha kwa ajili ya kujiendesha kibiashara. Kwa upande wa wakulima tunayo mahusiano mazuri tu na wakulima, especially kupitia vyama na AMCOS, vyama vya ushirika. Kwenye ukanda huu wa Ziwa tunao makubaliano na AMCOS za wakulima wa zao la mpunga ambao hivi karibuni wataanza kuvuna na sisi tunatarajia kununua kutoka kwao. Wito wetu tu kama management kwa wakulima wetu, sisi tuko tayari kununua mazao, lakini wanatakiwa kufahamu pia kwamba tunapaswa kufanya biashara. Kwa hiyo tunaenda kununua mazao kwa bei shindani iliyoko sokoni. Lakini pia labda nitumie tu fursa hii kutoa ujumbe kwamba sisi tunanunua mazao ambayo yenye ubora.
AMCOS zipatazo 26 zilizopo wilayani Chato ambao tumeingia nao makubaliano na kununua mpunga kutoka kwao. Lakini pia kama nilivyosema, tunanunua mipunga kutoka kwa wakulima mbalimbali wa ndani ya mkoa wa Mwanza na nje ya mkoa wa Mwanza. Kwa nini bidhaa za Bodi ya Nafaka na Mazao Mchanganyiko ni bora? Kwa nini tunasema bidhaa zetu Ndio rafiki zaidi kwa matumizi ya wanadamu. La kwanza, teknolojia ya uzalishaji wa kiwanda chetu hiki. La kwanza, kanda ya Ziwa shughuli yake kubwa ni kuchakata mpunga, ndio shughuli yetu kubwa. Mwenyekiti kazungumza miundombinu ya uzalishaji kwa kanda ya Ziwa, shughuli yetu kubwa ni kuchakata mpunga kuzalisha mchele. Na sisi tunao teknolojia ya hali ya juu ya mfumo wetu wa uzalishaji ambayo wazalishaji wengi hawana. Kwa maana kwa teknolojia tulionayo tuna uwezo wa kuzalisha mpunga mchele mwingi kwa wakati mmoja. Kiwanda chetu kina uwezo wa kuzalisha tani 96 kwa siku, ambayo kwa wazalishaji wetu wengi hawana uwezo huo. Lakini pia mfanyabiashara au mnunuzi anapokuja kiwandani kwetu anapokea kupata mchele mwingi kwa wakati mmoja, badala ya kusubiri kusanya kusanya. Sisi tani 200, tani 300 ni kazi ya siku mbili tatu imepatikana mchele wa namna hiyo. Lakini pia kuna issue ya ubora. Mchakato mzima wa uzalishaji kwetu tunao mtambo wetu wa uzalishaji. Katika mfumo mzima wa uzalishaji ziko mashine ambazo zinafanya kazi ya kuondoa mawe na takataka zote. Kwa mwisho unapata mchele ni mchele ambao tayari umepita katika mfumo wa hali ya juu wa ubora. Kwa mfumo wetu wa uzalishaji wenyewe tu unatoa bidhaa ambayo ni bora kabisa mwisho wa siku kule. Kwa hiyo hiyo peke yake imesaidia, imechangia kufanya biashara na kuaminika kwa bidhaa zetu kwa wafanyabiashara na walaji, sio kwa kanda ya Ziwa tu, hata nje ya kanda ya Ziwa na mikoa na nchi za jirani.